Tuketi. Kwa majina naitwa Mchungaji Moses Maegoloti Matimbwi. Labda wageni wale wengine, lakini ni ndugu yenu, nimekuja mara kadhaa. Labda nimshukuru sana mchungaji kiongozi wa usharika ambaye yuko likizo. Sante mchungaji msaidizi. Sante baraza la wazee na washarika wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine niliwaambia ninyi mtabaki kuwa ndugu zangu walio walimu, wamemfundishia kijana wangu Ebeneza na sasa amehitimu chuo, bado tutaendelea kuwakumbuka kwa wema mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimu wasio wafanyakazi lakini ambao mnaendelea kuifanya kazi njema sana hapa Mlimani, Mungu azidi kuwabariki. Kazi yenu ni njema mno kwa taifa la Tanzania na ulimwengu wote. Siwe na ya kusema mengi, baraka tupu zinaendelea. Kwaya mmenisaidia kuhubiri, hata kwaya kuu alipoimba ule wimbo wa kwanza, naona ni sehemu kabisa ya mahubiri kwa siku hii ya leo, kwa somo lilivyo. Hivyo basi nimuombeni tufunue kitabu cha Nabii Isaya sura 6 na tusome mstari mmoja tu na ule wa 8 ambao mzee wa kanisa amesoma vizuri nami nitaurejea. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 mstari mmoja wa 8. Nitatangulia kusoma kwa msaada wa Mungu. Neno la Mungu linasomeka hivi kwetu: kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Mstari wa kwanza huo sisitizo hapo, kumbe Mungu anaongea, sauti ya Bwana inasikika. Namaliza kusema ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Amen. Wapendwa katika Bwana, leo tuna somo muhimu sana lenye kichwa kinachosema ni baraka kuitikia wito. Ni baraka kuitikia wito. Nilipokuwa nikitafakari somo hili, nikamkumbuka mama yangu ambaye ameitwa na Mungu, mama yangu Magdalena. Naamini kwake alipokuwa anaita na ilivyokuwa ndio hivyo kwa watoto wote. Akikuita sauti moja tu, yani haiti nyingine, uende. Mimi tu alikuwa anasema Mose, sio Moses, anaita tu Mose. Sikia hiyo sauti ni kufoleni hapa. Vijana wa leo wanasema ukizingua basi utaenda kukutana na kitu kizito. Mose, basi nakimbia. Mama sijui kaniitia nini. Wakati mwingine kumbe unaitiwa tabasamu. Wakati mimi nafikiria wito huo, wakati mwingine nilifikiria sijui ataniambia nikachote maji, maana maji sio unayafuata, sio kama leo maji yamekufuata ulipo. Kumbuka enzi za Nyerere tunakumbukana. Nenda kateke maji. Hapo sio discussion, unakwenda. Wito wa mama ni unatekelezwa, unakwenda. Na mimi nilitamani sana niwe rafiki wa mama yangu. Basi ukienda ukirudi hapo raha, unaweza ukashangaa unazawadiwa zawadi. Kiporo kimeshaiva hapo, unaambiwa embu keti hapo ule. Nilipokuwa na tafakari hilo na mfano huo, najifunza kumbe kama Waswahili wanaposema usikatae wito, kataa maneno. Inawezekana na wenyewe wana jambo la kusema. Sisi Wakristo tunaambiwa ni baraka kuitika wito.
Lakini tuna wito wa msingi baada ya ubatizo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tayari tumeitwa. Na ndivyo ilivyokuwa kwa nabii huyu Isaya. Nabii Isaya anaitwa wakati ana imani na Mungu mmoja. Alishakuwa monotheism. Ni mtu mwenye imani ya Mungu mmoja kwa sababu alikuwa kuhani. Wakati huu anaitwa kuwa nabii. Tayari alishakuwa kuhani. Mtu anayeshinda madhabahuni, mtu anayeshinda ndani huko akimwabudu, akifukiza uvumba. Isaya tayari alishakuwa mtumishi wa Mungu, kuhani. Akiyafahamu mengi yanayoendelea kule Yuda. Alikuwa kwenye kipindi anapoitwa, kipindi ambacho yule mfalme maarufu, Mfalme Uzia, ambaye alishika vipindi vingi sana vya uongozi, kwa sababu alishika kipindi cha uongozi kwa muda wa miaka 52 akiwa kiongozi. Aliitwa mdogo na yeye kama miaka 16, 18 hapo. Lakini aliongoza mpaka kwa kipindi akiongoza kwa muda wa miaka 52. Lakini pia Isaya anasema huyu mfalme Uzia ninaitwa kipindi chake kwa sababu historia inaonyesha kwamba alikufa kifo kibaya. Maarufu wa kuongoza muda mrefu, lakini mwisho wake haukuwa mzuri, kifo chake hakikuwa kizuri. Akiwa hekaluni, mahali alipoitwa sasa, akiwa na imani yake hiyo, Nabii Isaya akiwa hekaluni ndipo anatokewa na wito, anatokewa na maono, anamuona Mungu wazi wazi, malaika wanavyomhudumia Mungu na maserafi. Haikuwa ndoto. Tofauti ya ndoto na maono, ndoto huisahau, maono huiwezi kuyasahau, lakini ndoto ukiota tu umesahau, ujue hizi zilikuwa ndoto tu. Labda utakumbuka madeni. Deni wako sio kwamba umesahau, sio umesha document. Kama mtu una hekima wa deni wako unawahifadhi. Lakini kawaida maono, Mungu akitokea kwenye maono, hilo jambo halisahauliki. Na wakati mwingine unajichelewesha tu. Mungu anataka ulitekeleze hilo, inawezekana ndio mlango wako wa kutoka. Pengine uliota biashara fulani, Mungu anazidi kukukumbusha tena hata jengo litakavyokuwa na nini, wewe una bado tu unasema Tena kama hapa mlimani watu ambao wamesoma wana elimu yao wanasema me this is my profession, nifanye kazi hiyo ambayo Mungu ananionyesha, ukadharau, ukazidi kuelekea huo uelekeo. Sio Yona wewe, lakini unachelewa. Yona alichelewa. Ndugu zanguni, basi Nabii Isaya akasema hapana, siwezi kuendelea. Akapata maelekezo, waimbaji wameimba, inua kinywa chako. Akawekwa na kaa la moto hapo, Mungu akamtakasa. Hayo ni maandalizi ya Mungu anapomuita mtu ili akatekeleze kile alichomuitia. Mungu anafanya mwenyewe, anatangulia kuyafanya mwenyewe. Ndipo tunasema mwanadamu mdhambi anaitwa na Mungu mtakatifu. Mwanadamu mdhambi anaitwa na Mungu mtakatifu. Kisha nikasikia sauti ya Bwana. Kuna sauti nyingi sana sasa hivi zinaita. Je, hiyo sauti iliyokuita ni ya Bwana? Hilo pia la kujiuliza sana. Hiyo sauti iliyokuita ni ya Bwana? Umeisikia sauti ndiyo. Je, hiyo sauti ni ya Bwana? Isaya alitambua kuwa Mungu ni mtakatifu. Soma kwenye ule mstari wa 5. Alitambua kabisa. Alikuwa anamwamini huyo Mungu. Na kwa kuwa ni mtakatifu hawezi kusimama mbele zake. Anamuomba Mungu afanye jambo, ndipo akasema ole wangu mimi niliye mdhambi na ninayekaa katikati ya watu wenye dhambi. Malaika wakamhudumia Isaya. Anasema hivi, naweza hata nikafanana na hao malaika maserafi, wanamtii Mungu, wanamsujudia, vipi kwangu mimi? Embu Bwana nitakase.
Tunamuona Isaya anawekwa kaa la moto, anatakaswa, ndiposa anaenda kuifanya kazi yake. Ndugu zanguni, tunayo mambo mengi ya kujifunza, lakini haya matatu naomba tujifunze kwa somo hili la leo. Mosi, jambo la kwanza ni hili la kujifunza kwamba Mungu haiti watu waliokamilika. Mungu hawaiti watu waliokamilika, bali huwakamilisha watu aliowaita. This statement is very strong. Take it with you. Na ndio ukweli utakaobaki kwamba wakati wote Mungu haiti watu waliokamilika. Usijigeuze kulia na kushoto kwamba ni mimi. Isaya ndivyo ilivyokuwa. Lakini tunaona bali Mungu anachokifanya huwakamilisha watu aliowaita. Anafanya yeye. Anajua udhaifu wako, anajua udhaifu wangu. Ili niweze kufiti, ananitengeneza, anakuweka vizuri. Na hii huwa kinyume cha watu wengine wanaokuwa wanaona. Inafika mahali hata hivyo watu wengine kwa vipimo na vigezo vya kibinadamu wanafika mahali wanamkataa huyu mtu. Ameitwa na huyu, eti wanasema mzee wa kanisa, ili kanisa sasa limeenda kinyume. Kwa nini mtaani watu wana faili lako, wanakujua? Lakini kumbe wanasahau, unasahau Mkristo kumbe kwamba Mungu anayo nafasi ya kumkamilisha huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Usiegemee kwenye hilo faili la mtu. Ni kweli unamfahamu na udhaifu wake, lakini nafasi ya Mungu ipo. Kinachotakiwa ukiitika, itika na uende. It's an imperative language. Mungu hana kubembeleza. It's an order. Mama yangu Magdalena akisema njoo, utakwenda. Mama alikuwa hatumii fimbo. Kuna mahali anakufinya mwenyewe utatia adabu. Aniambukiza nami sichapagi viboko. Sio kwamba sitaki wazazi wazembe kama mimi. Alikuwa hatumii fimbo, lakini akikufinya huko mahali mwenyewe utatia akili. Yamkini Mungu anaonekana kuwa mpole, lakini utakuta maisha wanaokataa wito wa Mungu, matokeo yanayotokea. Mungu akikuita, there is no compromise, no objection. Unatakiwa uende na ukuambie uende unafanya nini. Wanadamu watabaki katika hili kwamba wana wengine wanaweza kukataa kwamba hapana, na huyu hapana, hapana, hapana. Lakini Mungu aliyekuita atakukamilisha, huwakamilisha wale aliowaita. Hilo ni jambo muhimu, na tuamini kwamba wito wa Mungu mtakatifu, Mungu anakuwa na kusudi. Anasema ule, unakumbuka ile mwanakondoo, anasema anakusudi naye, anakusudi nawe. Jambo la pili tunalojifunza ni hili kwamba kila aliyeitwa na Mungu yampasa kuwa mvumilivu katika wito wake. Kama linategemeana na lile la mwanzo. Kila aliyeitwa na Mungu yampasa kuwa mvumilivu katika wito wake. Unahitaji kuwa mvumilivu. Hakika unahitaji kuwa mvumilivu. Kwa sababu sio tu mvumilivu kwa mawe yatakayopigwa kwako, hata kuwa na mawe, mvumilivu kwa ile audience, wale unaowaendea. Mfano uko wazi kwa Isaya. Isaya anaitwa na Mungu anampa maelekezo kwamba hao unaoendea anakuwa nabii. Tafsiri ya nabii ni tofauti na kuhani. Kuhani alikuwa anaongoza kundi la watu wanaomwamini. Kama mwinjilisti na mchungaji. Mchungaji ana kondoo, mwinjilisti anatakiwa akapasue huko. Tofauti ya kuhani na nabii ni kama mchungaji na mwinjilisti. Kuhani yeye ana kundi la watu wanaoamini kabisa, wanamwamini Mungu huyo mmoja. Lakini wakati huu Isaya anatakiwa awe spika ya Mungu, awe kipaza sauti cha Mungu, akaongee kwa watu wote dhambi ya Yuda akaisemee. Anajiuliza Isaya, na Mungu anamwambia wale watu nitakao kwenda kwao, utakao kwenda wao, watakuwa unawaambia lakini hawasikii. Wana masikio wanaona lakini ni kama hawaoni. Isaya anauliza, hiyo itakuwa hadi lini?
Akasema mpaka patakuwa pote pamevurugwa, ndio kitachipuka, ni kama kizazi kipya. Ndicho anachokitaka Mungu. Kusudi la Mungu lazima litimie. Kusudi la Mungu lazima litimie. Kazi ya nabii Isaya inaonekana kuwa ngumu ukisoma mstari wa 11 hadi 13. Lakini Biblia kwa mhubiri inasema kila jambo na wakati wake. Kila jambo ni na wakati wake. Ndugu zangu, katika kipindi hiki cha kuwa mvumilivu katika wito, unahitaji kuwa mvumilivu ukiwa na Bwana. Usiwe peke yako, utakata tamaa, utarudi nyuma. Ukiwa na Mungu, hakika mtumishi wa Mungu yote yanawezekana. Ukiwa na Mungu hakuna mapungufu. Mungu atakutia nguvu. Yesu huyu huyu aliyekaa siku 40 mchana na usiku jangwani hakuwa peke yake. Japo mwishowe aliona njaa, lakini kwa uvumilivu, kwa kuwa aliamini Mungu atamvusha, iliwezekana. Kila anayeitwa na Mungu yampasa kuwa mvumilivu katika wito wake. Nyito ziko nyingi ndugu zanguni. Hata kwenye hiyo ndoa huo ni wito. Yamkini unahitaji kuwa mvumilivu. Kwenye ofisi uliopo ni ya moto kweli kweli, unahitaji kuwa mvumilivu. Ingia na Mungu wako. Mungu wako asibaki nyuma ukakaa peke yako, utashindwa. Watakuendea wanakotaka kwenda. Lakini ukiwa na Mungu, Mungu atakupigania na siku zote utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tunalojifunza ni hili kwamba Mungu anatafuta mtu wa kumtuma. Hey, that call is still there. Mungu bado anaita. Ule wito haujakaa ukaisha. Kwa Injili ya Yohana, Luka sura ya 10 mstari wa 2. Yesu Kristo mwenyewe anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni chache. Kama wewe umeita, umeitwa, umeitika na unatenda, wakati mwingine unapokuwa na watoto wako waambie na wewe inawezekana utakuwa utaitwa. Kama sio kuwa mzee kanisa kama mimi, utaitwa na Mungu kwa ajili ya kazi nyingine. Watoto waelewe kwamba Mungu bado anahitaji watu katika shamba lake. Mungu huyu kama tulivyo wanadamu, Mungu anataka kuufikia ulimwengu, ndio lengo lake. Mungu anataka afikike mahali pote aweze kufika, lakini kupitia wewe. Sisi wa Agano Jipya tunamjua Yesu Kristo anaitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Kama Mungu anataka kuufikia ulimwengu, amini, naelewa kwamba anataka kuufikia ulimwengu kwa njia yako, kwa njia yangu. Lakini swali linakuja, upo tayari kuitika wito? Are you ready to say yes to God's call? Swali la Mungu liko pale pale, na haja ya Mungu kwamba kuna mahali fulani kuna nafasi, kuna gap. There is a gap somewhere ambayo linatakiwa liwe fulfilled na mimi na wewe. Na Mungu anataka ile nafasi izibwe. Sifa kuu ya mziba nafasi hiyo ni utayari. Just be ready, kwa sababu wakati mwingine tunajiangalia, hata mimi wakati mwingine unasema mimi mbona naonekana na makando kando mengi, kila hakuna asiyejijua. Jamani, wananitaka mimi niwe mzee wa kanisa kweli? Hawajuagi mimi nina 1 2 3. Pamoja na hayo yote, just be ready. Tumesema Mungu haiti watu waliokamilika, bali kuwakamilisha watu aliowaita. Kwa kuwa Mungu bado anatafuta mtu wa kumtuma, fike wakati useme niko hapa, tume mimi. Here I am, send me. Hiyo ni lugha, ni jibu la unyenyekevu sana.
Kwa ulimwengu wa leo mambo yako ni mengi. Kama tungekuwa tunasema sababu gani watu leo hawataki kutumwa na Mungu? Mungu anawatokea kwenye maono kwamba wewe hapo, wewe Joshua, ninataka uwe mwalimu wa Sunday school, mwalimu wa watoto. Lakini kuna watu wanaona Sunday school ni kama kucheza na watoto, hakuna maana. Jiulize, gorofa lenye yani kama ni gorofa limejengwa na lina flat kama 12, lina hizo floor 12, ni rahisi sana kwa akili ya kawaida kusifu injinia alivyozifikisha hizo flat 12. Lakini mtu anayeelewa nini hapo kimefanyika atamsifu sana yule injinia kwa msingi imara wa hilo ghorofa. Atasema huyu engineer is very clever. Ina maana aliuimarisha kweli msingi mpaka ukabeba hizo flat zote 12. Mungu anataka msingi ukae imara wa watoto wa chuo kikuu, anakupeleka wewe. Sijui nataja tu, anakutaja wewe daktari fulani ukafanya hiyo kazi. Unaanza kusema, unajipiga piga kifua, daktari kabisa, nikafanya kazi ya kufundisha hivyo vitoto vilivyo vijeuri, cha kwako unakijua pale, nikafanya hiyo kazi mimi. Itakuwaje na nini? Mungu anakuitia hilo eneo, anataka ukafanye hapo na anakusudi nawe. Ninachotaka niseme kwamba Mungu anatafuta mtu wa kumuita, kumtuma. Na Mungu is very purposeful. Ana mahali anataka uende, wewe ukienda hapo utafiti. Kwa hii sio semina, naomba nimalize kwa kusema hivi, nahitimisha. Ni baraka kuitika wito. Baraka ni maendeleo. Ni baraka kuitika wito. Wengine anaitwa binti, anajichelewesha na kuolewa, anasema aliitwa na mtu fulani, hey, kajitu kenyewe kafupi kale nikaolewe naye mimi. Anachekesha kweli huyu kaka. Kwanza kabila gani? Hivi kusini nako kuna wanaume? Mkoa huo ndo watu wabaya kabisa. Umesahau kwamba Mungu haiti watu waliokamilika. Kwamba hata huyo ambaye umeona sio, kama ni mpango wa Mungu mwenyewe atashughulika naye. Kumbe wewe ni kumwambia Mungu kabla hajaja kwangu naomba kashughulike, lakini sio ashughulikie ufupi huo katarefuka. Utachekesha. Sawa? Nakutaga watu wanapima eti mtu ana miaka 25 kila siku anapima urefu. Kutoka urefu tena. Hapo tunashughulika na uzito tu. Habari ya urefu wewe ndio umemaliza. Umeshafikia Mbezi, umekamilisha safari. Ni baraka kuitika wito wapendwa. Ni vizuri kuwa watii. Nyakati za sasa kuna watu wengi wanaenda bila kutumwa. Hilo ndio tatizo. Bali wanajituma wenyewe. Yaani anapeleka, kuna sifa zimeenea hapa. Ukiangalia hata katika ndoa watu wanakaa mwaka mmoja ndoa vipande viwili au vinne. Ndoa nzito. Alijituma mwenyewe tu. Yule kaka wallet ipo. Anafungasha. Anaenda. No plan of God. Ndio matokeo haya tunayoyaona. Wazazi tunalia na wenyewe wanalia. Mazogo. Swahili wanasema ukiamua kulia usitafute mtu wa kukusaidia. Lia mwenyewe kwa kutomtii Mungu. Ndugu zanguni, Mungu akikuita anataka ukubali, uende ukatende. Mungu hawezi kuita bila kitu. Magdalena hakuweza kuniita mimi bila chochote kile. Alikuwa na jambo la kuniambia nikafanye. Sasa hilo jambo ndo hilo mwanangu. Leo huko umekula, akukuaga na chakula shuleni. Huko kwa shangazi yako umekula. Tunao mashangazi. Mama anakuwa na mashaka nayo. Unajua mama tena mama jamani.
Amini vizuri kama huko kutakuwa na kitu. Kwa hiyo ana lengo la kukuita, lakini ana lengo hilo wewe unahitaji kulitimiza. Hadi leo Mungu anauliza swali, whom shall I send and who will go for us? Hilo swali linaulizwa kwa kila mmoja. Anatakiwa awepo mtu anayesema here am I, send me, nitume mimi. Usidharau wito wa mwenzio. Jamani, huyu anafanya kazi hii hapa, ndiyo aliyetumwa na Mungu aifanye. Umuombee. Huo ndio wito wake. Hapo ndipo mahali ambapo anatakiwa apafanye. Kuna watu waliandaliwa na Mungu wakabisha, lakini mpango wa Mungu lazima utimie. Tunaangalia Musa. Soma kutoka sura ya 3 na kuendelea, sura ya 3 mstari wa 10 na kuendelea. Musa aliandaliwa na Mungu, lakini baadaye akawa ni kiongozi, very great leader na mfano. Mungu alimwandaa. Mungu alimesha kuandaa, na ndio maana inafika mahali anakutokea kwenye maono, wewe ni kutii. Tunao wakina Gideon, ukisoma habari zao mpaka malaika wanawatokea wanawaambia toa matokeo mazuri kabisa. Sio hao tu, tunaona wakina Ayubu. Ayubu anatufundisha jambo kubwa sana kwamba wito ni wa mtu mmoja. Hata kama mko kwenye ndoa, Mungu akikuita anakuita wewe in singular form. It's you. Sababu mke wake alileta ushawishi, akasema hapa bwana, sasa hapana, mbona hasara sana hii, kila kitu hakipo, kwa nini usimkatae huyo Mungu? Akasema we unataka kufanana na wale wanawake pumbavu. Amekuwa mkali akitetea imani yake, anasema hapana, ili mimi sikubali, ili ndo size yangu. Wito. Kuna watu wakikataa mtu fulani kwa sababu anajua udhaifu wake, anasema mume wangu hiyo kazi baba mchungaji haiwezi. Au anamwendea mchungaji, mke wangu hiyo kazi haiwezi. Mungu atakotune, ataona namna gani ifanye. Wako wengi ambao Mungu amewaita na Mungu akawa pamoja nao. Tunao wengine, sio tu akina, tunaye hata Yeremia mwenyewe. Wameimba hapa. Akasema mimi ni mtoto mdogo sana, Mungu mimi sifai, sifai kabisa. Yeremia anakataa. Lakini ukisoma kwa habari za Yeremia, jinsi ambavyo Mungu anataka awe spika kwa mataifa. Yeremia wakati fulani amekaa kwenye kilindi, wamempiga usiku mzima na kwenye baridi, unakumbuka ule ni desert. Wamepigwa usiku mzima. Anasema ninaposema sitasema tena kwa jina lake, ninaona kama kuna moto ndani yangu, siwezi kuacha kutamka jina la Bwana. Mwenye wito utamuona tu, hataki mambo yaharibike. Kama kuna mtu ameitwa kwa ajili ya kuhakikisha kanisa haliwezi kuwa maskini, atatoa wazo kama tunahitaji kuwa na miradi. Kama kuna mtu ameitwa kwa ajili ya kuhakikisha anaona hapa madhabahu haikai vizuri, hivi vitambaa vimechoka, kwa gharama zake atafanya. Kuna watoto wadogo, kuna watu wanasema hii kwaya ya Hosana, hii kwaya jamani, kila siku hawana hata nguo za kutokea. Anasema mwenyekiti, nina wazo na wewe, naomba nitoe sadaka yangu kwa ajili ya sare. Watu wanadhani ameitwa kufanya mambo makubwa, wengine kuwasaidia wengine. Akisikia mtu kafukuzwa shule kwa sababu ya ada ya shilingi 10,000, anasema no, kwa kwangu nawalipia milioni 2, haiwezekani. Mimi nina ushuhuda ambayo mtu alifanya. Mimi kama mimi nitamsemea tu kama nabii. Kuna kijana hapa namjua, hakuna kitu. Yule mama nilivyotoka ibadani kasema aende tu kasome. Tena amemaliza chuo kikuu hapa, akamlipia ada ya semester moja hapa. It's me who spoke kwa ajili ya yule kijana kwa sababu namfahamu. Mtu mwingine anasema hapana, haiwezekani, akaacha kusoma kwa sababu anajua. Wito kila mmoja anao, lakini shida ni kutii wito. Hilo ndilo tatizo letu. Ndipo tunakutana na Yona. Yona aligoma.
Wito, aliugomea wito wa Mungu. Na wakumbusha tena, usikubali kuwa Yona. Yona alikataa wito wa Mungu, akalala mpaka ndani ya samaki. Yona alibadilishiwa ratiba. Kilichompata Yona akija kushuhudia hapa, mimi nakwambia kila mmoja akiitwa atakimbia mbio. Yona baada ya kumkataa Mungu alitoboa, aliweza? Haiwezekani. Usikubali kumkatalia Mungu, hutaweza. Mungu ana msimamo. Hutaweza. Yona hakuweza katika kumkatalia Mungu. Pamoja na jaribio lake la kukataa, lakini Yona hakuweza kumgomea Mungu. Mungu akikutuma anakupa kibali. Hiyo ni habari njema sana. Mungu akikutuma anakupa kibali. Kibali cha Mungu ni ulinzi wake. Mungu akikutuma anakupa kibali, na kibali chake kina ulinzi, kiko full. Huo ni ulinzi wake. Hamna kitu kizuri kama kupata ulinzi. Kumbe ni kutumwa na Mungu ni baraka tupu. Kutumwa na Mungu ni neema tupu. Kutumwa na Mungu ni kuwa koweka na Mungu, kufanya kazi pamoja na Mungu au kufanya kazi kwa niaba ya Mungu. Hiyo ni heshima kubwa sana. Watu leo wakiambiwa tu kuna wito hapa kanisani, leo tutakwenda kula chakula na askofu. Sababu wengine tunajua hivi askofu sijui anakulaga vitu gani. Pata heshima hiyo, kukaa pamoja meza moja, au anakutuma. Sasa siwajui wengi hapa. Profesa Neema Mori ananituma niende mahali fulani, au mwanafunzi wake anatumwa, anasema hey, mimi nakwambia siku hiyo atavaa hata tai hata kama hajawahi kuinyonga hiyo shingo. Nimetumwa na profesa nikapeleke barua tu hivi, kwa sababu anaona heshima, kaheshimiwa sana, kaonwa kwamba huyu ni mwaminifu, ingawa jamii haioni hilo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuitika wito na kukubali kutumwa na Mungu ni heshima. Ndio yepo Yesu mwenyewe kwa Injili ya Yohana sura 12 mstari wa 26 anasema tena, maneno yake Yesu huyo anasema tena, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Mtu akimtumikia Baba atamheshimu. Ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, hata uboronge mahali, Mungu kama hilo jaribu atakuvusha. Huyu mwanangu sio malaika, kakosa hilo tu moja, atakutetea wewe. Atakutetea nani ndugu yangu utakaposhindwa siku yake? Atakutetea nani siku utakapokuwa unaumwa? Leo hii unamkatalia Mungu. Atakutetea nani siku utakapokuwa una uhitaji kwamba hapa ninahitaji msaada kwenye tuta? Nani atakusaidia? Unamkataa Mungu tena ukiwa kijana na hata aliye mzee. Kwa Marko tumejifunza kwamba wa kwanza atakuwa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Wito wa Mungu wakati mwingine ni wakati wowote ule unaweza kukubali. Mzee mmoja ninapoanza ibada ya kwanza kanishuhudia leo kwamba mimi nakuja hapa kanisani kwa sababu ya mtumishi ambaye ni mtumishi wenu hapa. Alipambana naye kila anapotaka kukataa kama Yona, lakini yeye yuko naye. Baba, fika ibadani, fika ibadani. Anamwendea, anamfuata mpaka nyumbani kwake. Anasema sentensi ya mwisho aliyenipa ndo hii ndio ilifanya nifike ibadani. Aliniambia hata ukifa wewe mimi nitakuja kukuzika. Akajua kumbe kuna kufa, acha niende ibadani. Mzee pale amenishuhudia asubuhi. Sasa kwa kuwa yule mtumishi ni wa kwenu hapa, nikampigia simu. Nikamwambia bwana, hii simu nakupigia, niko leo chuo kikuu hapa kwenu. Kuna ushuhuda unaendana na somo langu. Kazi uliyoifanya ni njema. Kazi ya Mungu inahitaji uvumilivu. Tena kumshuhudia mtu aliyekuzidi umri, aliyekuzidi cheo, aliyekuzidi elimu ni shida.
Unaweza ukapewa neno la Kiingereza hapo, unatafuta nini, nikatafute kamusi kwanza au nirudi tena kesho. Lakini yule ndugu alisema hapana, maadamu Mungu kanituma na ana haja na huyu mtu, wacha niendelee kumwambia habari njema. Ninachotaka niseme nini? Usikate tamaa kwenye wito ambayo Mungu amekutuma. Mungu aliyekutuma wewe atakupa namna ya kufanya. Lakini zaidi ya yote ni habari njema kwamba unaheshimiwa na Mungu. Mtu akinitumikia, Baba wa mbinguni atamheshimu huyo mtu. Heshima ya Mungu ni kubwa, inakuvusha. Heshima ya Mungu inakupa wewe uwe na amani. Ni kama unatembea gizani halafu una ulinzi. Hizo betri za tochi ziishe tu, hata hiyo chaja iishe. Unaamini kabisa hapo ulinzi huo unatosha tu, hamna shida. Ombi kwa kanisa, kwa kuwa ni baraka kuitika wito. Mungu akikuita, nenda tumika. Kwa kuwa ni baraka kuitikia wito, ukiisikia sauti ya Mungu ndani ya moyo wako inakusukuma, jambo hilo nenda na ulifanye. Kwa mwimba Zaburi ya 100 anasema lifanye kwa furaha. Yaani hiyo hiyo kazi hiyo ya Mungu, do it with a smile. Usiwe na wrinkles kwenye uso, fanya kwa furaha, kwa sababu aliyekutuma ni Mungu. Tumika kwa bidii na furaha katika eneo uliloitwa na Mungu na kutumwa kwalo, kwa sababu aliyekuita, aliyekutuma ni Mungu. Maeneo tuliyoitwa na Mungu ni mengi sana, ikiwa ni pamoja na familia zetu. Mungu katuita tumtumikie Mungu huko, na ndiko zinakoanzia ibada. Tumeitwa kwenye ajira, tumeitwa kwenye biashara, tumeitwa kwenye cheo, kwenye nafasi fulani, kwenye society, tumeitwa kanisani, kwenye madhabahu tunakobarikiwa, chanzo cha nguvu zetu huku. Mungu pia katuita huku tutumike kwa uaminifu. Lile neno tulilolisoma lililoonekana ni tishio, kakijana kamoja katajiri kenyewe kalisema, Mungu nipateje kurithi uzima milele? Kasema unazijua amri? Kasema nilishameza. Na kweli alimeza. Kwenye sikukuu ya watoto kijana mmoja kasoma mistari 30. Sijui darasa 4 la 5, 30 kuanzia mstari wa 30, yani 30 aya zile kichwani. Akasema mimi hizo amri hizo hakwisha. Akasema kauze na vyote ulivyo navyo wape maskini. Akasema ebo, habari gani hizi za kupoteza mtaji? Leo tunaambiwa, akasema ni heri maskini kurithi uzima wa milele ni ngumu. Heri ngamia kuingia kwenye tundu la nini? Tafsiri yake pale, matajiri wanaotegemea mali kuliko Mungu ni ngumu sana. Wako watu wana pesa na wanaweza, lakini fedha zake hazimjui Mungu. Ana kuku huyo, biashara ya kuku, ana kuku 1000 2000, lakini hata yai halijawahi kufika kanisani. Ana kila kitu lakini havimjui nani? Mungu. Neno hilo linakuhusu. Lakini utajiri ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama umeupata kwa Mungu, Mungu lazima apate nafasi yake. Kwa sababu Mungu amekupa, anasema nitakubariki kwa kazi za mikono yenu. Na kama Mungu akakubariki, kwa nini usimkumbuke? Na Mungu anasema mkifika huko kwenye kufanikiwa, nchi ya ahadi kwenye maziwa na nini, usimsahau Bwana Mungu. Yes, wewe umeshafika, hujawahi kumiliki milioni 10 katika maisha yako, na zimetokana na kuku. Kuku wenyewe kanisani hawajui. Lakini ulimuomba Mungu, Mungu ukinipa, ahadi zinakuwaga nyingi sana, lakini kushukuru chache. Mfano ndio hiyo, kama tungekuwa watu wa shukurani na sifundishi shukurani, pengine inawezekana kila Jumapili kungekuwa na watu wawili watatu wanamshukuru Mungu kipekee. Tunasahau. Lakini Mungu ametuita, ametupa. Na katika kutupa huko anatufanikisha katika mengi katika nyito zetu. Mpendwa mtu wa Mungu, Nikuombe tena mbele ya madhabahu hii kwamba ni baraka kuitika wito, ni baraka kuwa tayari kutumikia kwenye wito, na ni baraka kufanya kazi na Mungu, kwa sababu Mungu akikupa kibali, wewe utafanya kazi ya Mungu kwa amani. Mungu akubariki sana, na Mungu alibariki neno lake. Amen.